Pride.
Viongozi wanaoongoza taasisi mbalimbali waviamini vyombo vya habari na wafahamu kwamba yale wanayoyatenda hayana nafasi ya kufahamika mbele ya jamii bila kutumia vyombo vya habari. Hakuna kiongozi atakayepata nafasi ya kutembelea nyumba kwa nyumba, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji kufikisha taarifa za utendaji wao. Kwa hiyo huu mpango aliyouleta msajili wa hazina ni jambo la msingi sana, kwamba taasisi za serikali zizungumze na vyombo vya habari na ziwe wazi katika utendaji. Kwa hiyo leo tumekutana na TPDC. TPDC wameeleza vizuri sana hapa kwamba uwekezaji wa ule mradi wa LNG ambao utatumia bilioni 42 dola umekamilika mazungumzo, tunaelekea katika hatua ya kusaini. Lakini pia ule ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kwenda Chongoleani Tanga nao tayari umekwisha anza. Tanzania inamiliki asilimia 15, na kati ya hizo asilimia 15 gharama ambayo imekwisha lipa ni asilimia 53 ya hizo asilimia 15 za umiliki. Kwa hiyo ukiangalia hii sasa inakwenda kuongeza katika uchumi wa Tanzania ghafla dola bilioni 47. Na ukiangalia uchumi wa Tanzania uko bilioni 100 kasoro kidogo hivi, lakini takwimu nyingine unaona tunawekwa katika bilioni 80. Kwa hiyo sasa hizi takwimu mimi sitaki kubishana nazo, ila tuchukulie kwamba asilimia 50 ya uchumi wa Tanzania sasa hivi inakwenda kupatikana kupitia TPDC.
Ambacho sasa hivi mradi tunautekeleza ni mradi ule wa kujenga kituo mama cha usambazaji wa gesi iliyoshindiliwa, yani compressed natural gas au CNG kwa kifupi. Tunajenga katika eneo la Mlimani City karibu na Ubungo pale. Kile kituo chenyewe kitakuwa kinafanya kazi mbili. Cha kwanza kitakuwa kinashindilia gesi ili itiwe kwenye malori ambayo yatakuwa yanapeleka kwenye vituo dada ambavyo vitakuwa nje ya pale, lakini pia kitakuwa kinajaza magari pale pale Mlimani City. Kwa sasa vituo viwili ambavyo vitakuwa vinaanza vya kupokea kutoka pale, kimoja kitakuwa Kibaha karibu na kiwanda cha madawa cha Kairuki na kingine kitakuwa hospitali ya taifa Muhimbili. Kutakuwa na vituo vingine ambavyo vinajengwa na kampuni binafsi ambazo tumeingia nazo makubaliano. Moja inaitwa Taka Arabia, wao wameshaanza ujenzi katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na kituo kingine nao watakijenga kwenye barabara ya Sam Nujoma vile vile. Kwa sasa kingine tunachokifanya sasa ni kutengeneza mpango mkakati wa kuisambaza hii gesi kwenye mji mzima wa Dar es Salaam na pia kuitoa nje ya Dar es Salaam. Huu mpango tunategemea katika miezi 4 mpaka 6 ijayo utakuwa tayari. Tutatoa maelekezo yake na vile vile ndio utawezesha sasa wale wawekezaji ambao wamechukua idhini kwetu kwenda kuwekeza kuweza kujua ni eneo lipi zuri, soko lake limekaaje, ili waweze kuwekeza kwenye maeneo yale. Nitolee mfano wa katika hiyo mipango, tulikuwa tunazungumza na taasisi nyingine ya serikali ya manunuzi GPSA ya kujenga kituo cha kwao hapa Dar es Salaam, kingine Morogoro, kingine Dodoma, ambapo sisi tutawapa kutokea kwenye kile kituo mama pale Mlimani City, halafu wao wataweza kujaza kwenye magari ya serikali yatakayokuwa yamebadilishwa mifumo kuwezesha kutumia gesi asilia. Na hivyo hivyo tutaangalia kuhakikisha kwamba kwenye barabara kuu zote za Dar es Salaam, kama mnavyojua, barabara ya Morogoro, ya Bagamoyo, eneo la Kigamboni, barabara ya Kisarawe na barabara ya kuelekea Lindi au Kilwa, zote tuhakikishe kwamba kila kona ambayo inaingia katikati ya jiji iwe imepata vituo vya kusambazia hii gesi. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ya muda mfupi, lakini mipango ya muda mrefu ni kuangalia namna ambavyo gesi hii itafika mpaka nje ya Dar es Salaam. Kama nilivyosema, tutaanza na njia kuu ya katikati kwa maana ya Morogoro mpaka Dodoma, lakini tutaangalia na njia nyinginezo za kaskazini ya kwenda kusini ambayo tayari hiyo ina namna yake kwa sababu inapitiwa na bomba lile kuu, lakini na njia ya kuelekea nyanda za juu kusini, mikoa ya Iringa, Mbeya na Ruvuma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.